Okay.
Naam.
Sawa, tofauti na hilo, show ilikuwa ifanyike leo imeahirishwa. Taarifa za wewe kuahirishwa kwa show binafsi ukiwa umejipanga kama hivi na madini yako zilivyokuja ilikuwaje kwako?
Kiukweli ni msiba kwenye tasnia na ni kitu ambacho kimegusa watu wengi. Unajua ukigusa taasisi unagusa watu wengi sana. Ukiangalia hata nyinyi waandishi leo mmekosa content. Nimeenda mimi leaders pale, nimekuta kuna mama kazimia. Alikuwa na mbuzi wake, ashachemsha supu, sio ashakatakata, ashafanya nini. Alikuwa amenunua banda pale kwa ajili ya kufanya biashara. Nimekaa na yule mama, nimezungumza naye pale. Na nafikiria jinsi gani kumwangalia, Mwenyezi Mungu akinijalia, kwa sababu kaniambia kaingiza loss ya kama milioni 6 na. Kwa hiyo ukiangalia ni mtu ambaye unajua mama tu wa nyumbani ambaye kajichanga milioni 6 ni hela nyingi. Unajua? Ni tofauti na sisi ambao tunaweza kupoteza milioni 6 wakasema nitaipataga tu. Sisi wanaume kidogo tuna vifua na makoromeo. Lakini mama imefikia sasa mpaka kudondoka pale fulani. Kwa hiyo tumeweza kuona imeweza kuathiri watu mbalimbali. Ni kiukweli imeweza kutuvunja moyo, lakini haijatuvunja kwa sababu nyakati ngumu zitapita, lakini wagumu tutabaki. Kwa hiyo tunaamini ni kipindi cha mapito.
Okay.
Naam.
Wengine wanahisi labda imewakatisha mtamani kuhama, tukafanya matamasha mengine, hii imeshakuwa mizinguo sasa hivi tamasha hili.
Hapana, hamna kazi, hamna njia ya mafanikio ambayo imewahi kuwa rahisi. Hata mtume mpaka anafikia kufa amepitia changamoto nyingi sana, si ndio? Kwa hiyo hamna njia ya mafanikio ambayo unaenda kileleni tu pasina kukanyaga miba, pasina kuruka mabonde. Kwa hiyo mimi naamini kuna nyakati za furaha, wakati zinakuja tulivyokuwa tunazipokea kwa furaha, na nyakati za huzuni ndio hivi tuseme alhamdulillah, tumuombe Mungu na tuendelee kuwa na furaha, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo havikwepeki, ni vitu ambavyo vipo. Ndio kama tunarudi pale pale kwamba hauwezi kwenda kwenye kilele bila changamoto.
Sawa. Kuna wengine wamehusisha kwamba RG angekuwepo tamasha huenda lingefanyika. Wewe ni mtu ambaye umefanya kazi na Ruge. Kwako unaweza kumzungumziaje Ruge ikiwa pamoja na hali yake ya kiafya sasa hivi ambayo anaendelea nayo?
Kwanza ni mtakia endelee kurecover, lakini kitu ambacho mimi naamini sio kwamba Ruge angekuwepo labda isingetokea. Huenda angekuwepo na ingetokea, kwa sababu hii ni taasisi, sio Ruge. Na kitu kingine, imani yangu inasema likuepukalo basi lina, yani likuepukalo lina kheri ndani yake. Huwezi kujua shari ambayo labda ingefanyika ingetokea kitu kingine. Kwa hiyo mimi naamini katika kitu ambacho kimetokea ni Mwenyezi Mungu, wala halihusishi fulani wala fulani. Tujaribu kuondoa hizo imani. Mimi naamini ni kama mtu anavyosema Bongo Movie imeondoka na Kanumba, hapana. Tuseme kila lalotokea basi lilishapangwa na Mwenyezi Mungu na limeandikwa. Inaweza kuonesha kwamba sometimes kuna, ndio maana nyimbo ya imani kwamba sometimes ups and down. Kwa hiyo ni changamoto, ajali kazini tu basi hivyo.
Okay, kwa afya yake unazungumza nini? Umefanya naye kazi Ruge?
Ruge ni mtu ambaye ana maono, ni mtu ambaye anatambua kitu ndani ya mtu, ni mtu ambaye haelezeki, ana sifa kede kede. Kikubwa tumuombee aendelee kurecover, arudi aendelee kututengeneza, kwa sababu asilimia 98 ni watu ambao hamna mtu ambaye, tukianzia ngazi za serikalini, watu mtaani, watu kibao, ni mtu ambaye kagusa maisha ya wengi. Kwa hiyo hata kuumwa kwake pia kumegusa watu wengi. Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amuafu, arudi katika hali yake, na aendelee kutupambania na tuendelee kufanya kazi. Tuondoe hizi imani labda angekuwepo fulani ingekuwa hivi, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu. Tukienda mbele sana tutakufuru.
Okay.
Naam.
Mimi nikushukuru sana man.
Hamna neno.
Fresh.